السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, tukitarajia ya kwamba Ijumaa inayokuja itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja kati yetu autamani na yuatamani kheri za mwezi kama huo. Ni mwezi kwa mwaka mara moja, lakini kheri ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi kama huo hazipigiwi mfano na miezi mingine isiyokuwa huo wa Ramadhani. Na utaiona Ramadhani namna ilivyo, kila mmoja hujitolea kiasi awezavyo katika kuchuma mema na mazuri yaliyomo ndani ya mwezi kama huo. Lakini ndugu wapendwa Waislamu, ni masikitiko, na kila mmoja kati yetu atasikitika anapoona amefanya jambo zuri kisha jambo lile lisithaminiwe na yule alomfanyia. Atasikitika sana, amejitolea kwa hali na mali, wakati wake akaumaliza kulifanikisha jambo fulani, kisha mwenyewe alipokuja kuliangalia asilipe thamani yoyote jambo kama lile. Atasikitika sana mtu. Au uwe umejenga wewe nyumba yako kwa miaka, kwa polepole, kwa taratibu, ukitundiza, kila ukipata alifu waeka 500 wala 500, mpaka ukaja ukajenga. Kisha baada ya kutimia lile jengo Uje uambiwe ya kwamba hapa papita barabara, yafaa nyumba yako ivunjwe, au wewe hapa hichi kiwanda si cha kujenga, ilikuwa si haki yako, nyumba yako ivunjwe. Utasikitika sana. Ikiwa mambo ya kidunia, ndugu zangu, mtu yoyote ambaye kwamba atatengeza jambo la kidunia, jambo zuri litakavyokuwa, kisha jambo lile mtu aje alivunje na kuliharibu, wakati mtu amaliza nguvu zake na wakati wake kulitengeza, atasikitika. Je, ndugu yangu Muislamu, waonaje uwe umeswali, umefunga, umetoa sadaka, umetoa zaka, umekwenda haji, umefanya mengi mazuri, lakini ukifika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale mema yote uliyoyafanya yawe hayana thamani mbele yake. Ikiwa hasara ya kidunia waweza ukalia, ukatafuta mawakili wa kutetee, na mwenye kutaka ushirikina akaingiza katikati kwamba ni haki yake, hafai kunyimwa. Je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasikitika kiasi gani wakati umekwenda mbele zake na hiyo ulichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikatae, aseme hiki hakifai, ummaliza wakati wako kuswali swala za usiku na za mtana, ulijinyima vyakula vyako na vinywaji vyako kwa kumfungia yeye, ukajinyima kila kitu chako kwa kuwapa wengine, kisha ufike uambiwe hapa hakuna kitu, wala hizi vitu hazina value ya aina yoyote. Ni masikitiko. Kwa kuwa ndugu zangu, twaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yafaa sote kwa jumla, sote kwa jumla ambao kwamba twajizatiti na kujitolea kuyatuma mema ambayo kwamba yako ndani ya Ramadhani, twafaa kwa namna yoyote iwayo tusiyafanye mambo ambayo kwamba yatakwenda kutuharibia mema ambayo kwamba tutayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sababu kuna kheri nyingi twazifanya, endapo kheri zile zitakuja kuharibiwa au zitakuja kuharibika, itakuwa ni masikitiko sana kwetu sisi. Mwanadamu atasikitika anapojiona ameswali kisha hakupewa thawabu za swala yake. Mwanadamu atasikitika anapojiona ametoa zaka lakini hakupewa kitu katika zaka yake, na pia katika mambo mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa twajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia nawaomba ndugu zangu tujifunze mambo ambayo kwamba tukiwa nayo mambo hayo, hata tukafanya nini ndani ya Ramadhani, hayatotufaa kitu hayo mema ambayo kama tutayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Swala zako utakazoziswali, funga zako utakazozifunga, sadaka zako utakazozitoa, ukijipamba na haya ambayo kama tutayaorodhesha hapa, ndugu yangu Muislamu, kaa ukijua ya kwamba kheri zako hazitokunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadimna ila ma amilu, mambo wameyafanya, ameswali huyu, ametoa zaka, tutamletea, taoneshwa maswala yako hii, zaka yako hii, funga yako hii, kila kitu chako ulichokifanya hiki. Lakini faja'alnahu haba'an manthura, yale yote yatafanywa ni kana kwamba jiwe lilomumunyika lile la udongo, halina thamani, dongo tu, mchanga, itupwe na isiwe na thamani. Kwa sababu wakati wayatenda matendo yako yale mema ulioyafanya, kulikuwa na mambo fulani ukiyatenda wewe, yale uliyoyatenda yaliharibu haya mema, hayakuyapa thamani yake. Jambo la kwanza ambayo kwamba la kwenda kutoa thamani mema tuyafanyayo, endapo utajipamba nalo, uwe waswali, wafunga, wafanya kila mema, lakini ikiwa una hili la kwanza, ujue umeitoa thamani swala yako, umeitoa thamani zaka yako, umetoa thamani sadaka yako, umetoa thamani kila jema lako ambalo kwamba utalifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani au miezi mingine. Arriyau, Kwanza kabisa ukijipamba na ria, kujionesha, kufanya matendo watu wakuone, watu wakusifu, watu wakupigie makofi. Ukijipamba na hili, basi matendo mema yako yote hayatokunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya utakayoyafanya, swali swala zako, funga funga zako, lakini jiepushe na ria, kwa sababu ikiwemo ria katika matendo, umeyatoa thamani matendo yako yote kwa jumla. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ala ukhbirukum, kwani nisiwapeni habari nyinyi, bima huwa akhwafu alaykum, jambo ambalo kwamba nalichelea ama lachelewa zaidi juu yenu, min almasihi dajjal, kuliko yule masihu dajjal. Laogopwa zaidi jambo hilo kuliko masihu dajjal. Nisiwapeni habari? Qalu, masahaba walipoamba maneno haya wakasema, bala, kwani tupe habari, tueleze ni jambo gani ambalo kwamba latisha zaidi hata kuliko anavyotisha masihu dajjal. Mtume akasema, faqala ashirku alkhafi, shirki iliyojifita, shirki iliyojificha. Hii shirki hini ndiyo ambayo kwamba yaogopwa zaidi ama yachelewa zaidi hata kuliko masihu dajjal. Nini? Mtume akaeleza akasema, an yaquma arrajulu, ni mtu asimame yuwasali, fayuzayinu salatahu, akaipamba sala yake, lima yara min nadhari rajulin, kwa kuangalia maangalizi ya watu. Mtu akawa swala yake ina khushu'i ya hali ya juu, lakini ni kwamba watu wamuone namna anavyokuwa na khushu'i katika swala yake. Aonekana akiswali kichwa chake hucheza cheza nini, aoneshe watu namna anavyokuwa na uchamungu katika swala yake. Aliingia mtu kuswali, Saidina Umar amekaa kando, akamuona yule bwana yutati'u ra'sa, yuwatetemesha kichwa chake. Saidina Umar akamwambia, ya hadha ama ya sahiba ra'si, e mwenye kichwa we, laisa alkhushu'u fi ra'sik, khushu'i kumuogopa Mwenyezi Mungu hauko katika kichwa chako, innamal khushu'u fi qalbik, uogopa Mwenyezi Mungu uko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo khushu iko ndani ya moyo. Ikiwa kweli una takwa, basi iko moyoni, anaitambua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akisema attaqwa hahuna, fa ashara ila sadrihi ama fa ashara ila qalbihi. Taqwa iko moyoni hapa, aliashiria kwenye kifua chake Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio Mtume akasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii mwili wako, kuwa na mwili mkubwa utakavyokuwa, kuwa na kimwili kidogo utakavyokuwa, lakini hicho hakiangalii Mwenyezi Mungu. Wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo zenu na matendo. Wakati walifanya lile tendo, kipi kilichokusukuma kwenda kufanya tendo kama lile? Hicho ndicho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuakiangalia kwa mwanadamu. Ikiwa wafunga ili uonekane wafunga, basi kwa Mwenyezi Mungu hupati kitu, wajitesa wewe kukaa na ndaa na kukaa na kiu, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hupati lolote. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi yatuambia kuna bwana alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqala, yule bwana akamwambia, araaita rajulan, waonaje, nipe habari mtu ambaye kwamba ghaza, amepigana vita, yaltamisu al-ajra wadhikra, yuwatafuta kulipwa, yuwatafuta kutajika. Ameenda ameshika bunduki, ameshika na mabomu, yuenda kujitolea muhanga, amepigana huyu, lakini amekwenda lengo lake ni kwamba atajike, lengo lake ni kwamba apate malipo. Huyu bwana amuuliza Mtume, malahu, ana nini huyu? Yani atapata kipi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu akamwambia, la shay'a lahu, hana kitu, hatopata chochote huyu, kwa sababu amepigana kwa ajili ya kwamba alipwe, amepigana kwa ajili ya kwamba apate kutajika. Faaadaha thalatha maratin, huyu bwana akayarejelea maneno hayo hayo zaidi ya mara tatu au mara tatu. Mwambie ya Rasulullah, amepigana huyu kutaka kutajika na kulipwa, ana nini? Mtume ambaye vile vile hana kitu, hapati kitu. Kisha akamwambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaqbalu min al-amali, hakubali kutokamana na matendo, illa ma kana lahu khalisan, isipokuwa yale ambayo kwamba yalikuwa na utakasifu, ni matakasifu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wabtughiya bihi wajhuhu, na ikawa matendo yale yamefanywa lengo kuu ni kutafuta radhi zake. Ikiwa wewe wafanya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ikiwa wewe wafanya kwa ajili ya nia safi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hayo ndiyo Mwenyezi Mungu ayatakayo. Lakini ikiwa wafanya ili watu wakuone wafanya, ikiwa wafanya ili watu wakusifu wafanya, basi utaonekana wafanya na utasifiwa. Lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, swala zako, funga zako, mambo yako uliyofanya, hakuna kitu utakipata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hasara kubwa kumaliza maisha yako ya miaka 30 40, ikawa ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambiwa huna chochote wala hupati kitu. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithun qudsi ya kwamba ana, mimi Mwenyezi Mungu yeye, aghna shurakai ani shirk, nimejitosheleza mimi, sitaki ushirika. Mwenyezi Mungu hataki mwendani wake, yuko peke yake katika utendakazi wake. Aghna shurakai ani shirk man amila amalan, kisha akasema yoyote mwenye kufanya tendo lolote, ashraka fihi ma'i ghairi, kisha akanishirikisha pamoja nami mwengine. Yani ukafanya tendo ukaswali, lakini wakati wa swali hukumweka Mwenyezi Mungu, umweka na mwingine, kwamba nionekane na matajiri zangu, nionekane na mtaani, nionekane na mtu fulani, ukaongezea hilo. Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema katika hadithul Qudsi, taraktuhu wa shirka, ntamuata yeye na huyo mshirika wake alomshiriki katika tendo hilo, tajiondoa mimi. Mwenyezi Mungu muabudu yeye peke yake. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa waumini isipokuwa wamuabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini yake. Uwe na ikhlasi katika kumtendea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani yaja, basi yatende ambayo kwamba utayafanya katika Ramadhani hiyo kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya matendo yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata ukapigwa vita na nani, Mwenyezi Mungu atasimama na wewe katika matendo yale, kwa sababu ajua huyu mja wangu, pamoja na kwamba wanadamu wampiga vita, lakini anachokifanya yuakifanya kwa ajili yangu, niko naye. Wende juu wende chini, wapande washuke, wafanye ushirikina wanaoutaka, lakini kwa kuwa ukifanyacho kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watajiuliza kwani ana kipi afanyacho? Mbona tunayoyafanya hayafaulu? Kwa sababu anachokifanya yule mnayempiga vita yuakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wanachokifanya wafanya kwa ajili ya tamaa za kilimwengu, hakuna Mwenyezi Mungu ndani yao katika wanachokifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo kwamba litaharibu matendo yetu, ndugu zangu Waislamu, ni ria, kufanya kwa ajili ya kuonekanwa. Hili ni jambo litaharibu na kuyakosesha thamani matendo ambayo kwamba tutakwenda kuyafanya au tuyafanya katika maisha yetu. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, intihaku hurumati llahi fil khalawati, kuvunda heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ukiwa peke yako. Siria, ukiwa mbele za watu labda waswali vizuri, watoa zaka, haufanyi ria, hautaki kuonekana. Lakini unapokuwa peke yako, watu hawakuoni, sasa ukaivunja ile heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, maanake ukafanya kila ambalo Mwenyezi Mungu hataki ufanye. Mbele za watu wajifanya mcha Mungu sana na tasbihi na kila aina, waangalia chini ukitembea, lakini ukiwa peke yako unaoyafanya Ibilisi haona haya kuyafanya. Sasa ukifikia hapo, ujue wayatafuna yale mema yako na wayaharibu, wayakosesha thamani. Kuvunja heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa peke yako, ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu viumbe ambao kwamba wanamcha zaidi wakiwa peke yao hata kuliko wakiwa mbele za watu. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu lakini kwa ghaibu. Mtume alipotaja sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba watafinikwa na kivuli siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema miongoni mwao rajulun tasaddaqa bisadaqatin biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu, ni mtu ambaye kwamba ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, lakini sadaka ile akaificha mpaka mkono wake wa kushoto haukutambua kilichotoa mkono wake wa kulia.
Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mkono wake wa kushoto haukujua haswa kilichotolewa na mkono wa kulia. Maanake ni kinaya ya kuwa unachokifanya usikitangaze, na ukikifanya kwa siri kwa ucha Mungu ni bora zaidi hata kuliko dhahiri. Utaona watu wakitaka kwenda haji leo, tumeharibiwa na hizi masimu maselfie haya. Mtu amepata zake safari ya haji na umra, akifika amepiga picha yuko sijui jabali gani, amepiga picha yuko jabali fulani, amepiga picha yuko mahali fulani, basi atatangaza mpaka hajafika Kenya ama hajarudi kwao, watu wamejua kila alipokwenda. Hatusemi ya kwamba kila anayetangaza ni kwamba ni ria, lakini mara nyingi huku kutangaza ni kwamba watu wakuone. Unapotangaza ni kwamba watu wakuone. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kusimulia. Sasa mtu anapokuwa peke yake akaharibu heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hajamheshimu Mwenyezi Mungu akiwa peke yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hili, la a'lamanna rajula la a'lamanna aqwaman, wallahi nawajua watu, min ummati, watokana na umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja hawa watu siku ya Kiyama, bihasanatin, na mema mengi sana. Mtume wasifu watu wasema katika ummati wangu watakuja siku ya Kiyama wana mirundo mirundo ya wema, swala, zaka, haji, sadaqa, wamefanya mema mengi sana, watakuja nayo siku ya Kiyama watu kutokamana na umma wangu mimi. Amthali jibali Tihama bida, mfano wa majabali ya Makka na Madina, yani ule wingi wa matendo waliyofanya sawa sawa na majabali. Lakini walipokuja nayo matendo hayo, fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, Mwenyezi Mungu atafanya matendo yote hao ni mtanga tu usio na thamani. Maana yake atabubujisha, yatayeyushwa, yasiwe na thamani matendo yao. Majabali majabali ya swala, wingi wa zaka, wingi wa sadaka, wamefanya khairat tele, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kuyajalia yawe ni habaan manthura, yawe hayana thamani matendo yao. Kwa nini ya Rasulullah iwe hivi? Qala Thauban, aliposikia hivi mmoja katika masahaba Thauban akasema, ya Rasulullah, sifhum lana, hebu tusifie hao watu ambao kwamba watakuja kwa sampuli hiyo na wapate hasara sampuli hiyo, tusifie wako vipi? Jallihim lana, tuwekee wazi hao watu, alla nakuna minhum, ili sisi tusiwe miongoni mwao, wa nahnu la na'lam, na ila hali hatujui. Yawezekana tu miongoni mwao, sisi hatujui, tueleze tuwajue, ili tusiwe miongoni mwao. Thauban sahaba wa Mtume. Qala, Mtume akasema, ama innahum, ama wao hao watu, ikhwanukum, ni ndugu zenu nyinyi, manake ni Waislamu kama nyinyi, wa min jaldatikum, na ni katika jinsia yenu, ni wanadamu. Wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanalala usiku kama mnavyolala, wanastarehe usiku kama mnavyostarehe, manake wako sawa sawa, ni wanadamu. Si kwamba nazungumza kuhusu wanyama, hapana, nazungumza kuhusu wanadamu wenzenu, ummati wangu. Walakinnahum, asema lakini wao, aqwamun, ni watu ambao kwamba idha khalau, wanapokuwa peke yao, bimaharimillahi intahakuha, wanapokuwa peke yao heshima ya Mwenyezi Mungu huivunja. Hao ndio watu wanaowazungumza Mtume alayhi salatu wassalam. Wanapokuwa peke yao watu hao huvunja heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuta nne hizi zina mengi sana yanayotokea ndani ya hizi kuta nne, nyumba zetu hizi. Asema siku ya Kiyama utasimama wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yenu, laisa bainaka wa bainahu turjumanin wala wasita, hakuna mkalimani kati yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kati yetu ana wakati wa kwenda kuzungumza na Mola peke yake na Mwenyezi Mungu. Ukifika hapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye akukumbushe sasa, atadhkuru yauma kadha wa kadha, waikumbuka siku fulani fulani wewe, ukatae labda ama ukubali, uletewe ile picha ile siku, yauma an ghalaqta al-abwab, siku ambayo kwamba wewe uliifunga milango yote uliingia na ukaifunga. Fastahayaita min nadhari al-khalqi ilayka, ukaona haya Wanadamu viumbe wasikuone wewe, ukafunga milango kwamba watu wasinione ninayoyafanya. Watu hutaka kuvuta bangi wakati wakafukiza udi. Tafikia mahali wapita kwenye nyumba hii wasikia kuna udi mzuri wanukia, utasema labda kuna kisomo chaendelea, kumbe ni bangi yavutwa. Lakini ajua tukivuta bila ya hini, hii harufu ya bangi itaenea, tutajulikana hapa. Sasa wacha tufukize na udi, nyudi zikafukizwa pale, kisha watu taratibu wakitoka macho mekundu, kana kwamba labda walikuwa na kisomo sabuul munjiyati wakizisoma. Sasa basi, hali kama hii ni ndugu zangu, mtu anapokuwa peke yake, wewe na Mwenyezi Mungu utaulizwa, wakumbuka siku ulipofunga milango ukaona haya watu wasikuone, walam tastahi minni, lakini hukuona haya mimi nikuone. Yani huku ukamdharau Mwenyezi Mungu kwamba akikuona Mwenyezi Mungu haina neno, lakini hawa wakikuona ndo maneno yote. Kwa hiyo ukajificha mimi ukanificha wanadamu wasikuone, lakini mimi niko nakuona wewe. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mnapokuwa. Huwa alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, Mwenyezi Mungu akuona popote unaposimama na wakati unapoporomoka kwenda kusujudu. Sasa istahayaita min nadhari alkhalqi ilaik wa lam tastahi minni, ukaona haya viumbe wasikuona, lakini mimi hukunionea haya. Lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, mbona ulinifanya ukanidharau mimi, ukaniona mimi nikikuona haina neno, mbona? Yaitwa sa'atul ardh, wakati wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yenu mzungumze. Umejiandaa na siku hiyo? Uko tayari na siku hiyo? Basi ikiwa utakwenda kwa Mwenyezi Mungu peke yako, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtatujilia kila mmoja peke yenu peke yenu, kama namna tulivyokwenda tulivyowapelekeni duniani peke yenu peke yenu. Vile vile ulivyokuja duniani peke yako, ndivyo ambavyo kwamba utakwenda kwa Mwenyezi Mungu pekeo, sio na ndugu yako wala shangazi lako wala ammi yako wala nani wako, peke yako. Kwa hiyo matendo utakayokwenda kuyafanya hapa, kaa ukijua wajitumia mwenyewe. Ikiwa ni kheri ni kheri kwako wajitumia, na ikiwa ni shari ni shari kwako wajitumia mwenyewe. Sasa kuna watu ndugu zangu wanapokuwa peke yao huivunda ile heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukivunda heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo wayaharibu na kuyakosesha thamani matendo unaokwenda kuyatenda. Jambo la tatu ndugu zangu ambalo kwamba la yakosesha thamani matendo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-ta'alli ala Allah, kuapa kwa Mwenyezi Mungu. Ukamwona mtu yafanya makosa, ukamwona mtu amefanya makosa, yafanya madhambi, ukaapa kwa Mwenyezi Mungu ukasema wallahi yule Mwenyezi Mungu hamsamehe tena, yule wallahi yule motoni yule. Yani kana kwamba ulipewa kitabu wewe cha kuwaingiza watu motoni na kuwatoa. Ukimwona sasa sasa mwema, hana neno sasa peponi. Yani kana kwamba ile daftari la watu wa peponi na motoni unalo wewe, wawaingiza uwatakao na wawatoa uwatakao. At-ta'alli ala Allah, kuapa kwa Mwenyezi Mungu. Katika hadithi sahihi imekuja ya kwamba qala rajulun, kuna mtu alisema wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtu fulani hatomsamehe kabisa, hamsamehe. Wako watu huapa kiapo hichi, mtu fulani wallahi hasamehewi, yule peponi haingii. Na mtu akafikia mahali akasema ya kwamba yule mimi kama peponi yule wallahi natoka. Yako mkwenu, nikimwona yule peponi mimi natoka, sikai, nitaandamana mpaka atolewe. Mkwenu, pepo yako. Sasa huyu bwana asema wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, na hapo kwa Mwenyezi Mungu mtu fulani hatosamehewa na Mwenyezi Mungu. Faqala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akasema, akamwambia man dha alladhi yataalla alayya, nani ambaye kwamba yaniapia mimi, nani huyo? An la aghfira li fulani, kwamba kuna mtu fulani sitomsamehe. Inni qad ghafartu lahu, basi shuhudieni ya kwamba huyo ambaye kwamba ameapiwa hatosamehewa, mimi nimemsamehe. Wa ahbattu amalak, na wewe uliosema ya kwamba mwenzako hatosamehewa, matendo yako nimeyaporomosha, siyataki tena matendo yako.
Na hapa kule kujiona, ukafikia mahali wewe kwa kuwa hukosi alfajiri, kwa kuwa swala huzikosi wewe, kila Jumatatu na Alhamisi wafunga, ukaanza kuona kwamba wewe ndo utaingia peponi kabla Saidina Abubakar na Saidina Umar. Wako watu hufikia daraja hizi wakajiona wao ni wema kuliko hata masahaba, na ukajikweza kwa swala zako na funga zako. Tutatoa kisa kila siku katika kupiga mifano. Al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, mtaani kwake kulikuwa na mwizi, kulikuwa na mlevi, enda akilewa huko, kisha usiku wakati warudi majumbani hupita mule, adhauni watarakuni, wamenitupa wameniacha, aimba akienda zake nyumbani na matembo tembo yake. Abu Hanifa humsikia yule bwana akipita. Wamekaa baadhi ya siku zilipofika, ikawa Abu Hanifa hamsikii yule bwana akisema ile adhauni watarakuni, hasikiki. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki sasa hamsikii yule bwana adhauni watarakuni. Akatoka Abu Hanifa asubuhi akaulizia yule bwana ambaye huja akiimba kwamba wameniata wamenitupa, yuko wapi? Sema yule bwana ameshikwa na polisi, amepelekwa rumande, sasa yuko korokoroni huko, sijui rumande, yosubiri hukumu yake. Kwa nini? Si basi ile fujo yake ya kila siku na kulewa, shikwe yuko huko. Sehemu gani? Akaelekezwa. Abu Hanifa akavaa juba lake na kilemba chake, huyo kenda zake. Akifika yule mkubwa wa jela akimwona Imamu Abu Hanifa, wakati huo wanazuoni watukuzwa, si leo ustadhi atakuja kushikiwa dera atukanwe kwa kuwa amechapa. Wakati wanazuoni wakitukuzwa, yule bwana alipomwona Abu Hanifa alisimama, ayuha al-imam, mbona hukuniambia nikaja nyumbani nikakusikiza matakwa yako? Sema la, hapa kuna sahibi yangu mmemshika nyinyi, nikaona haina haja uje wewe, nikaona nije mwenyewe huku. Sahibi yako? Sahibi yako nani? Sema yuko bwana, nyinyi mmemshika, rafiki yangu sana. Yule bwana akienda zake pale rumande, akifungua aona walevi, waizi, haoni mtu ambaye kwamba labda yuaendana na ile picha ya Abu, labda atafika pale aone mtu ana kanzu, ana juba, ana kilemba. Akifika aona walevi, waizi, watu waovu waovu, haoni mtu ambaye kwamba yuaendana na kuwa na uswahiba na Abu Hanifa. Yule bwana akifika, basi sioni rafiki yako, akaingia akasema yule pale, yule sahibi yangu yule. Huyu sahibi yako? Akasema sahibi yangu nimemshika. Sasa ile kwamba yule mkubwa ameenda pale Abu Hanifa, na Abu Hanifa akasema kwamba huyu ni rafiki yangu, hakukutakikaniwa tena maelezo, mtwae wende naye. Leo na ashike ustadhi muende mji mzima mseme hana makosa huyu, tambua hapana, hawashazoea kukosea hao. Ama ustadhi aende mahali kwenda kutaka kumtetea mtu, ala kusikizwa hatosikizwa. Yule bwana anasema sahibi yako, akamchukua akaenda naye. Wakati yuenda naye amefika njiani, wanarudi zao nyumbani, amuuliza hal adhanaka, ndugu yangu, tumekutupa tumekuacha leo? Maana kaida yako ukipita kila siku adhauni wataraku, wamenitupa wameniacha, tumekutupa hivi sasa. Yule bwana kuanzia pale akaacha ulevi na akabadilika akawa mwema. Sasa kuna kitu katika maisha watu hukaa wakajiona kwamba mimi hivi nilivyo siwezi nikakaa na mtu fulani, mimi hivi nilivyo siwezi nikakaa na watu sampuli fulani. Lazima ukae na watu kama ulivyo wewe. Dharau ya hali ya juu na kibri, kujiona ya kwamba mimi lazima nikae na mtu awe yuko standard moja na mimi. Siwezi nikakaa na watu wanaokaa ugatuzi, mimi niko Nyali. Siwezi nikakaa na mtu ambaye kwamba yupeleka basikeli, mimi napeleka V8. Yaani kwa hivyo visampuli, si wadharau watu ukajiona wewe ni mwema ukamwona mwenzako ni muovu. Mwenyezi Mungu halitaki hili. Man dha alladhi yataalla alayya, nani ambaye kwamba yaniapia juu yangu, alla aghfira li fulani, kwamba mtu fulani eti sitamsamehe. Inni kad ghafartu lahu, mimi nishamsamehe yeye, wa qad habattu amalak, na matendo yako nimeachilia mbali. Wewe uliosema ya kwamba mtu mwenzako hatosamehewa, ndio wewe sikutaki. Sasa yule bwana alikuwa ni abid, amefanya ibada muda mrefu, akakimbia mtaani, akaenda akaishi mji kando na mji, msituni huko, fanya ibada peke yake. Sasa ukaa baada muda akaja akachukua vitu huku akakusanya kusanya tomato tomato nini, akarudi zake kule misituni kwake.
Na huku mtaani kulikuwa na jambazi mmoja mkorofi sana. Yeye ukimuona jua umekufa, piga shahada. Kama hatakuibia basi atakuacha kilema. Kwamba ufikia mahali yeye akamwona mjamzito, kisha akamwambia nataka kuona mtoto tumboni huyu wakaaje. Sasa hiyo kupasua ili amuone, kumbe yuwakaa hivi. Ndio ushaua wewe. Sema kwa nataka muone tu mtoto ndani ya tumbo huwa yuwakaa sampuli gani? Sasa huyu bwana mwenye kufanya ibada yuamjua yule jambazi, na yule jambazi yuamjua huyu mwenye kufanya ibada. Siku moja yule mwenye kufanya ibada amekaa zake msituni kule, chakula kimemuishia, akaona nina haja, lazima nirudi mtaani, ndo kwenye soko huku, ndo kwenye maduka, wacha nije ninunue vitu nirudi zangu. Wakati yoshuka mlima kutoka kule vichakani kwake, amuona yule jambazi naye yopanda mlima enda zake msituni. Sasa fikra zao zikawa tofauti. Yule mwenye kufanya ibada alipomuona yule jambazi akasema, hii siku yangu leo mbaya sana, nakutana na bwana huyu, lazima nitafute kichochoro hapa nikimbie tusipatane. Kwa sababu alijiona yeye na yule hawawezi kulingana wala kusalimiana. Huyu jambazi naye ilikuwa tayari ile hofu ya Mwenyezi Mungu yaanza kumwingia. Alipomuona yule mwenye kufanya ibada akasema, alhamdulillah, angalau leo nimepatana na bwana huyu, nikimbilie ule mkono tu niushike nipate kheri zake. Wametofautiana hawa katika mawazo. Yule amejiona kwamba kwa ibada zake hawezi kulingana na yule wala kusalimiana wala kupishana. Huyu aona raha kwamba nimpate yule angalau nimsalimie tujuliane hali. Sasa yule yuamkimbia na huyu amkimbilia. Tofauti kati ya mtu kama mkimbilia mtu na yeye kukimbia, sijui mtapatana saa ngapi. Basi yule bwana Abid mwenye kufanya ibada akapata namna, akatafuta kichochoro akamkimbia yule jambazi. Jambazi akitafuta namna hamuoni tena yule bwana. Tuambiwa akatumwa nabii wa zama zile, akamwambia nenda kawaambie wote wawili wale kwamba matendo yao yote mimi nimeignore, sitaki tena. Yule ujambazi wake alioufanya wote nimeuachilia mbali, na huyu ibada zake alizozifanya kwa miaka yote pia nimetupilia mbali. Waanze upya, qul lahum an yastanifa, waanze kila mmoja aanze upya, kwa sababu yule ametia dharau, huyu alikuwa ametaka kumuona yule mwenzake. Sasa huyu nimemsamehea ujambazi wake na maovu aliyofanya, na yule pia nimefuta ibada zake zote, waambie waanze upya. Kujiona ndugu yangu Muislamu, usiwe nayo hii katika maisha. Usijione kila siku, jione kwamba wewe ni mpungufu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume asema mwenye kuwa mnyenyekevu, ukawa na ile humility, basi Mwenyezi Mungu atakunyanyua wewe. Wa man takabbara, na mwenye kujikweza akajiona yeye ni mtukufu, khafadhahu Allah, Mwenyezi Mungu hubwaga na akamwangusha. Kama Firaun alijiona yeye ni mtukufu, Mwenyezi Mungu alimwangusha. Kina Qarun walijiona ni watukufu wao, Mwenyezi Mungu akawaangusha. Kina Namrud waliojiona kwamba wamefika mpaka wakataka kupigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitumiwa mbu tu ndio walokwenda kuwamaliza. Lakini kadri unavyokuwa na kujidogosha ukajiona wewe si kitu, ndio Mwenyezi Mungu hukupa nafasi na akakupa na cheo. Sasa usimwapie mtu ukasema yule anapokuwa tembo yule, yule anapokuwa vile, yule Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe. Ukaja ukashangaa siku moja wamtaka yule yule akutilie dua, angalau mambo yako yanyooke. Mtume aliwalea masahaba zake katika hili. Uwaisul Qaran, Uwais aliugua mbalanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumpoza Uwais akamuomba, ya Rabbi, niatie sehemu moja alama ya mbalanga, angalau nikiangalia nikumbuke nilikotoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwakana Sayyiduna Umar, Sayyiduna Abubakar awaambia, mukienda Qaran, mukimuona bwana aitwa Uwaisul Qaran, mwambieni awaombee msamaha, Mungu atawasamehe. Maswahaba kibar, maswahaba wakubwa, bali ni makhulafa rashidun. Mtume amwambia, mkimuona huyu bwana mwambieni awaombee msamaha, Mungu atawasamehe. Sayyidina Umar al-Faruq huyu ambaye kwamba akisema Qur'ani hushuka ikaafiki maneno yake. Sayyidina Abubakar huyu ndugu zangu, ambaye kwamba Qur'ani imemtaja, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar. Sayyidina Abubakar ametajwa mwenzake, rafiki yake Mtume, lakini waambiwa mkimuona huyu bwana mwambieni awaombee msamaha, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Wakafika Qaran, Fika mpaka wakampata huyu bwana, wakamwambia Mtume, tuambie ukija, tukija kwako utuombee msamaha, Mungu atusamehe. Huyu bwana naye hakujikweza, bana mimi ndo mwenyewe msamaha, na mimi nimekuja kwangu sasa hapa inabidi mtoe mbuzi 100 ndo msamaha upite. Maana kuna watu wakishapewa nafasi huteka advantage na ile nafasi waliopewa. Alilia sana, mimi wa kuombea msamaha nyinyi, sababu hiyo watambua hawa ni masahaba, tena wamekaa karibu zaidi na Mtume. Kaifu waje waambie waombe msamaha kwangu, labda mimi kwa ndo nafaa niombe msamaha kwao, nisamehewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usijikweze ndugu yangu Muislamu kwa swala yako siku mbili tatu. Hatudharau ibada ya swala, lakini usijione kwa kuwa umewahi siku mbili tatu ukajiona basi wewe ni mwanachuoni au ukajiona wewe ndo walii mkubwa ugatuzi mzima. La, kila siku jione wewe ni mpungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Kadri unavyojionesha kwamba wewe ni mtukufu, ndiyo kadri unavyoanguka. Basi at-taalli ala Allah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaenda kuharibu matendo yetu, yanakwenda kufanya matendo yetu yasiwe na thamani, ni kuapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu fulani yule hapati khairi, yule mtu fulani yule haingii peponi, kana kwamba daftari la peponi na motoni unalo wewe umpewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika masahaba alisema, bora nilale nipitiwe na usiku nisifanye ibada yoyote, asubuhi niamke nijute, kuliko usiku mzima nikeshe na swali kisha asubuhi nikiamka niwe najiona kwamba nimeswali. Bora nisiswali niamke niwe najuta. Bora niamke na majuto kuliko niamke na kujiona. Jambo la nne, ndugu zangu, kumalizia kwa dakika zilizobakia, adh-dhulmu, dhulma, kudhulumu mtu chochote. Leo tukitaja dhulma tutafikiria ni kumdhulumu mtu pesa, kumdhulumu mtu kiwanja, lakini dhulma ina vigawanyo tumbi mzima. Waweza kumdhulumu mtu mpaka heshima yake ukamdhulumu. Kutembea na mke wa mtu umdhulumu, na tauba yake mpaka mwambie mumewe, atakutubia, mfuate mume wake, mwambie mimi natembea na mkeo, atakudunga kisu, atakupiga shoka la kichwa, kile atakachokufanya ni wewe na yeye, lakini kwa Mwenyezi Mungu umejitoa, sababu umekula haki za watu wewe, sio zako zile ulizokula. Umemsengenya mtu, mfuate, nilikusema vibaya ndugu yangu, naomba unisamehe. Umeiba haki za mtu, ziregeshe. Kuna watu leo waishi maisha mazuri, lakini kwa haki za wengine, si haki zao. Sasa dhulma, ndugu zangu, yaharibu sana matendo yetu tuyafanyayo. Utaswali, utafunga, utafanya kila matendo mema, lakini ikiwa una namna fulani wa dhulumu wengine, umejiharibia. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, man kanat lahu madlama, yoyote ambaye kwamba ana dhulma amefanya yoyote, li akhihi, kwa ndugu yake, min irdihi, kutokamana na heshima yake, au shay'in, au kitu kingine chochote, faliyatahallalhu, na akajifungue na ajieleze, ajiondoshe katika hali kama hiyo. Ndugu yangu nimekufanyia hivi, nisamehe. Ndugu yangu nimekuibia kitu fulani, haki yako hini. Sio bana nilikuibia kiwanda wewe, kile kiwanda mimi nakiuza milioni 5, naomba nisamehe yaishe. Nipe milioni 5 zangu, nipe kiwanja changu, ndio msamaha. Si kwamba umekuja wewe uko vizuri ndani ya gari umeniwekea elbow hapa, kisha wanaambia bana tusameheane, mimi kile kiwanda nikichukua nikakiuza milioni 2, sasa naishi Nyali, kwa hivyo nisamehe ndugu yangu. Hapana, si msamaha hivyo. Nimekuja nisamehe, lakini ona hii mali hii yote ni kwa zile pesa za kile kiwanja, ni zako wewe, si zangu. Hapo ndio msamaha wasihi. Minhu al-yawm, Mtume asema jifungue leo saa hii, kabla an la yakuna dinarun wala dirham, in kana lahu amal. Asema itafikia mahali itakuwa hii senti haina tena thamani. Ikiwa atakuwa na matendo mema huyo aliyokwenda kudhulumu, ukhidha minhu, yatatwaliwa matendo mema yake, biqadari madhlamatihi, kwa kiasi cha ile dhulma aliyokwenda kuifanya. Wa in lam yakun lahu hasanatun, ikiwa hana mema aliyoyafanya huyu bwana alodhulumu, ukhidha min sayiati sahibihi, yatatwaliwa madhambi ya yule aliyokwenda kumdhulumu, fahumila alayhi, kisha bebeshwa yeye. Ni hasara kiasi gani? Meswali, mefunga, funga Ramadhani yote, suna hukuziata, Lakini yote matendo mema uliokwenda kuyafanya, kumbe ulikuwa wamfanyia mtu mwingine, enda kuingia peponi, hakuswali, hakufunga, hakufanya jambo lolote, kwa sababu tu ulitoa kiwanda chake kwa haramu, ulitembea na mkewe, ulitoa dhulma fulani, ulimsingizia akafungwa, ulimsingizia akakosa kazi, ulimsingizia akafanya hivi. Kwa hilo tu kwenda mfanya aingie peponi, ima kwa matendo mema yako au aingie motoni kwa maovu yako kumpa yeye. Kwa nini ndugu yangu Muislamu ifikie hapa? Usidhulumu. Adh-dhulmu dhulumatun yawma al-qiyama. Mtume asema dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Bali katika hadithi tuambiwa, lau bagha jabalun ala jabalin ladakka Allahu aljabal albaghi, lau haya majabali tu moja litadhulumu jabali lingine, Mwenyezi Mungu atalivundavunda lile jabali ambalo kwamba limedhulumu mwenzake. Inni haramtu dhulma ala nafsi. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema mimi nimeiharamisha dhulma kwangu mwenyewe, fala tadhalamu, nyinyi msidhulumiane. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma kwenu nyinyi ni haramu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, la tuaddunna alhuquq, wallahi haki zitatekelezwa siku ya Kiyama, ila ahliha, kupewa wenyewe, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, hatta yuqada, asema mpaka kitalipizwa kisasi, lishati aljalhai, kwa mbuzi ambaye kwamba hana pembe, minashati alqarnai, kutokana na mbuzi aliyokuwa na pembe. Hata yule mbuzi ambaye kwamba alikuwa na pembe akamdunga mbuzi mwenzake, siku ya Kiyama pia huyu ambaye kwamba hana pembe atamezeshwa pembe, amdunge huyu mwenzake aliyomdunga alipokuwa duniani, kisha ndio uambiwe wewe mchanga. Kwanza paka kisasi kipilipizwe. Sasa ikiwa mbuzi ni sampuli hii, wanyama hawa ambao kwamba hawana pepo hawana moto, je, kati yetu sisi binadamu, ndugu zangu Waislamu, ambao kwamba tuna pepo za tungoja kwa matendo mema tutakayoyafanya na tuna moto wa tungoja kwa matendo maovu ambayo kama tutakwenda kuyafanya. Ndugu zangu, Ramadhani yaja na hii ni Ijumaa ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siha na uzima tuingie mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukitarajia kwamba Ijumaa inayokuja itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi matendo ambayo kama tuyafanya tusiyaharibu kwa haya ambayo kwamba tumeyataja. Tusitie ria katika matendo yetu, tusitie kujiona katika matendo yetu, tusimdhulumu mtu katika matendo yetu, kwa sababu kuna uwezekano ukafanya yako yote uyafanyayo, lakini kwa Mwenyezi Mungu yasiwe na thamani, kwa sababu umetia baadhi ya vitu vibaya katika matendo yako. Maji, kumalizia, maji yale gramu, tafuta jitanki lile la lita labda 3000, kisha zile lita 3000 za maji uje uambiwe kuna mtoto mdogo pale amejisaidia haja kubwa, utakunywa ile maji? Maji lita 3000, ile haja haifiki hata kilo, lakini kwa kuwa ni ila ambayo kwamba yafanya kitu kikubwa kikakosa thamani, ndiyo hivyo. Maji ya lita nyingi, lakini hutayaona thamani kwa sababu tu ya mtoto amekwenda akayafanyia haja kubwa ama haja ndogo, hutoyaona thamani wala hutoweza kuyanwa, na lau utayanwa kisha uje uambiwe, utatamani lau yatapike. Ndiyo namna matendo mema yanavyokwenda kuharibika kwa sifa baadhi mbaya ambazo kwamba mwanadamu atakazokuwa nazo katika maisha yake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.